يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. صدق الله العلي العظيم.
Shukrani, shukrani. Baada ya hapo, kinachofuatia labda nitoe utambulisho kwa makundi. Kwanza tupende kutambua wako mashehe wa wilaya wako hapa, karibu. Baadaye tunao wenyeviti wa wilaya wako hapa, vile vile tunao makatibu wa wilaya wako hapa, tunao mashehe wa kata wako hapa, tunao wenyeviti wa kata wako hapa, makatibu wa kata, wajumbe wa halmashauri za kata na misikiti, maimamu. Vile vile tunayo jumuiya ya kina mama ambao wanaonekana wako kule, jumuiya ya vijana wako hapo, pengine hawajafika tu. Baada ya utambulisho huo, ningependa sasa, kabla sijamwita mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa ili amkaribishe mjumbe wa baraza la ulama kufungua kikao, baadaye atakuja tena saa, baadaye atakaribishwa kiongozi ambaye tunataka tumsikilize kwa leo, atoe yale aliyokuja nayo, mjumbe wa baraza kuu la Waislamu Tanzania.
Mjumbe wa Halmashauri Kuu BAKWATA Taifa.
Baada ya hapo, ningependa tu niweze kumwita mjumbe wetu wa halmashauri kuu ya taifa ili awatambulishe wageni ambao wamekuja leo. Baadaye atamkaribisha mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa ili aendelee na ratiba. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Waheshimiwa Waislamu wenzangu wa mkoa wa Shinyanga, mimi ndiye mjumbe wenu wa halmashauri kuu ninayewakilisha mkoa wa Shinyanga kwenda taifa. Na bahati nzuri katika kwenda kuwawakilisha kule, niko katika kamati ya fedha kupitia kiongozi wetu Sheikh Kameke. Vile vile mimi ndiye mwenyekiti wa kamati ya fedha BAKWATA Taifa. Naitwa Haji Nasoro Ahmad, natoka Kahama, ni katika sehemu ya mkoa wa Shinyanga. Mimi ni mjumbe ninayewawakilisha nyinyi, siye ninayejiwakilisha mimi. Kwa hiyo ndugu zangu wajumbe, nimefanya vikao katika baadhi ya majimbo. Nimefanya jimbo la Msalala, nimefanya jimbo la Ushetu na sehemu ya Shinyanga kiasi. Kwa hiyo ninapokwenda taifa, natakiwa Nichukue ya kwenu niyapeleke taifa, na ninapotoka taifa natakiwa niyachukue ya taifa niyalete kwenu. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuombeni sana tushirikiane, na kwa sasa hivi kutokana na hali ya teknolojia imekuwa rahisi kunipata mimi, unakuwa sio usumbufu, kwa sababu na namba za simu kama mlizonazo nyinyi. Nikuombeni sana, kipindi ambacho hatutakuwa karibu, pengine kuna mambo ambayo naona ni muhimu niyafikishe mimi mjumbe wenu, mnaweza kutafuta hata kwa njia ya simu. Kwa hiyo nakuombeni sana kupitia hadhara hii muandike namba zangu za simu. Naanza 0767 15 19 19, 0767 15 19 19. Nyingine 0783 15 19 19. Haji Nasoro. Nakuombeni sana, mimi niko neutral, muda wowote nipigie, niambie yeye kinatakiwa niyafanye, na pengine kama kuna udhuru ambao unahitaji na mimi niwepo, ni bora unipigie. Baada ya kuyasema hayo, ndugu zangu wa Shinyanga, mimi sio mzungumzaji mkubwa, nimeambiwa nitoe utambulisho kwa wageni wetu waliokuja rasmi kutufikishia tuliyoyaazimia huko taifa. Wa kwanza tunaye Abdulnur Masheda Haji, naye tunaomba na dua zake atupe hapa, maana mwaka huu alikuwa hija. Abdulnur Mashebe ni kutoka mkoa wa Mara. Bwana Abdulnur Mashebe, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa sababu za kiitifaki, niombe sana nisimtaje kiongozi wa msafara huu. Yeye ni mjumbe mwenzangu, lakini kutokana na wadhifa aliopewa hivi karibuni na Baraza la Ulama Taifa, hayo makamu imekuwa sio yangu tena, hayo yupo siezi yake ya kumtaja. Baada ya kusema hayo, naomba nirudishe maiki kwa mwenyekiti wetu wa halmashauri ya BAKWATA mkoa ili aweze kumkaribisha shehe wetu wa mkoa, na kisha shehe wa mkoa ataona yeye akufikishia. Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA Taifa, karibu sana.
Mkoa.
Mkoa.
Shehe wetu wa mkoa ambaye ni mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa, Mheshimiwa kiongozi wa msafara ambaye pia ni juzi tu umepata bahati ya kutumikiwa kuwa kaimu shehe wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kutoka mkoa wa Mara, nisisahau mjumbe wangu Haji Nasser, waheshimiwa mashehe wa wilaya zetu tatu za mkoa wa Shinyanga, waheshimiwa mashehe wa kata zote za mkoa wetu wa Shinyanga, waheshimiwa maimamu, waheshimiwa wajumbe wa halmashauri ya mkoa mliohudhuria, waheshimiwa wenyeviti wa wilaya mliopo, waheshimiwa wajumbe wa kikao hiki wote kwa ujumla, waheshimiwa sana mama zangu mliohudhuria, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni, awali ya yote sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Mwenyezi Mungu kutuwezesha kukutana wote asubuhi ya leo tukiwa na afya zetu nzuri tu.
Lakini kuna wengi walitamani kuwa hapa, lakini uwezo hawakupewa. Mheshimiwa kiongozi wa msafara, ulipoagiza kwamba unataka kukutana na viongozi wa mkoa wa Shinyanga, tulijitahidi kufanya hivyo kualika, lakini pametokea tatizo moja kwamba mkoa wetu ni mkubwa, huwezi ukawaleta watu viongozi wa kata ukawatoa Kahama ukawaleta hapa, inakuwa ni mtihani. Ilibidi tulete viongozi wakuu watakuwa chachu ya kwenda kuwaeleza nini kimezungumzwa. Kadhalika wilaya ya Kishapu vilevile tumeleta viongozi wakuu, lakini wakati hawakuja. Unayowaona hawa ni wilaya ya Shinyanga. Wilaya ya Shinyanga ina kata nne sasa hivi, ni viongozi hao waona na maimamu. Ndugu zangu, mimi sio mzungumzaji, tuliagizwa tuwaite, waliotuagiza sasa ndio wenye jukwaa, sisi hatuna jukwaa. Ninachotaka kufanya sasa ni kumwomba Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa asimame atuwekee kikao chetu wazi. Baada ya kukiweka wazi,